Taarifa fulani ambayo imenifikia kwa sasa na inanibidi kama ni wataarifu na nyinyi ndio mjue kile ambacho kinaendelea hii Kenya na nchi zingine za nje. Kuna club moja Nakuru ambacho kimefanya kitendo fulani ambacho kimestaajabisha watu wengi sana. Hicho club kilitafuta mbinu ya kuwavutia customer wengi, yaani kuwa na wateja wengi ambao wanakunywa pombe na vyakula vingine ambavyo vinatumika katika hicho club. Sasa manager wa hiyo club ametumia akili nyingi sana, jambo ambalo limemtia hatarini. Alitafuta wasichana wale wahudumu ambao wanafanya kwa bar, nadhani ya kwamba mnawajua wale ambao wanafanya kwa bar. Alafu akanunua uniform ya shule ya sekondari akawavalisha wale wahudumu, ndio wateja wengi waone ya kwamba hao ni wanafunzi ambao wanafanya kazi hapo ndani. Tunaamini ya kwamba Kenya wanaume wengi wanapenda sana wanafunzi kwa sababu wanajua ya kwamba ndio kwanza ubaba umeanza kufanya nini kutokea, ndio maana wanafanya nini, wanapenda sana wasichana ambao ni wa shule wanasoma. Alafu kitu ambacho ni mbaya sana ukipatikana katika Kenya, sheria nayo unakamatwa na unaishia jela. Sasa manager wa hiyo club alitumia uniform ya shule ya sekondari kuwapatia wahudumu, ndio watu ambao wakipita waone ya kwamba hao ni wasichana wanafanya kazi hapo ndani, ndio huyo kama ni kivutio kwa wanaume wengi ambao wanapenda wasichana ambao ni wadogo kulingana na namna ambavyo inasemekana. Alafu uniform zenyewe zilikuwa fupi, kitu ambacho kimefanya polisi kuchunguza kuona kwa nini, kwa sababu watu wengi walikuwa wanadhani ya kwamba ni wanafunzi wanatumika hapo ndani. Kwa hivyo manager anachunguzwa na hiyo klabu inachunguzwa, lakini imepatikana ya kwamba si wanafunzi, ni watu wakubwa. Kile ambacho wamevalishwa tu ni sare ya shule ya sekondari ya watoto ambao wanaaminika kusoma, lakini kiukweli ni kwamba hao si wanafunzi, ni watu wazima, ila tu wamevalishwa sare ya shule ya sekondari kama kivutio kwa wateja. Naitwa Maskini Msomi.